Hii leo tumefika hapa kuja kukabidhi sadaka hii kwa watoto. Sisi kama Simba Sports Club, huu ni moja kati ya utamaduni wetu ambapo tunakuwa na huu utamaduni wa kurejesha kwa jamii. Tunafanya hivi kwa sababu ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Tunafanya hivi kwa sababu ya kutafuta ulinzi na baraka kwa Mwenyezi Mungu. Hawa ni watoto yatima ambao kiasili na kimsingi sisi ndiyo wazazi wao. Wameondokewa na wategemezi wao, lakini hawajaondokewa na watu ambao wanaweza kuwasaidia na kuwahudumia. Walimu wapo hapo wanajitolea kuwalea na kuwasimamia, na sisi jamii tunao wajibu kuwashika mkono na kuwaunga mkono walimu kuweza kuwalea na kuwasimamia watoto hawa. Sisi Simba Sports Club ndio wazazi wa hawa yatima ambao wapo kwenye kituo hiki na wapo kwenye vituo vingine. Kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ameturuzuku na kutujalia, hatuna budi kwenda kukitoa kwa wengine. Na hii inapaswa kuwa ni mtazamo wa wanasimba wote nchi nzima. Wanasimba katika maeneo mengine wanao wajibu wa kuwalea watoto yatima katika vituo mbalimbali ambavyo viko katika maeneo yao. Kufanya hivi kuna faida kuu mbili. Kwanza, tunajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye ambaye anagawa kila kitu kwenye hii dunia. Kwa hiyo tukifanya hivyo, tukiwalea yatima ambayo ni katika maandiko ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha, maana yake tunajiweka karibu na Mwenyezi Mungu, na yale yote ambayo tunakusudia kumuomba ni rahisi yeye kutujibu na kutusaidia. Lakini vile vile tunatengeneza upendo kwa watoto hawa na jamii kwa ujumla. Wanakuwa wakiamini ya kwamba sehemu sahihi na sehemu salama ni Simba Sports Club, kwa sababu katika vituo vyao kila mwisho wa mwezi, kila mwisho wa wiki wanaiona Simba ikiwatembelea, wanaona misaada kutoka Simba. Kwa hiyo tunatengeneza uhusiano mzuri baina ya Simba Sports Club pamoja na jamii ambayo inatuzunguka. Lakini kama haitoshi, tunatengeneza na kuzalisha mashabiki wengi kweli kweli.
Jamaa kainama huyo mbele.
Na nimeambiwa kwenye kituo hiki watoto wote ni Simba Sports Club. Ni mchezo mgumu na ni mchezo muhimu sana kwetu kupata ushindi. Ni muhimu kwa sababu ushindi wa kesho utatutengenezea mazingira mazuri kuelekea mechi yetu ya tarehe 27.
Hata huku si inaingia na kutoka.
Tukishinda kesho, tunaongeza confidence zaidi kuelekea mchezo wetu wa tarehe 27. Na kinyume chake inakuwa ni hivyo hivyo. Na tunahitaji kuwapa furaha watoto wa hapa Islamic Yatima Foundation na dhidi ya Bravos do Maquis ya pale Angola. Nao ni mchezo mgumu kweli kweli, lazima tujiandae vizuri. Na katika mchezo huo hatuhitaji kingine chochote zaidi ya kupata ushindi. Timu ya kupata ushindi tunayo, benchi la ufundi la kutupa ushindi tunalo, lakini hivyo vyote havitoshi pasina kuingia na userious katika mchezo huo. Hatuwezi kupata ushindi bila support ya mashabiki wetu wa Simba Sports Club. Lazima mashabiki na wao watimize wajibu wao, watimize majukumu yao ili tuweze kupata ushindi. Tunataka kuanza vizuri michuano ya kombe la shirikisho, tuanze na ushindi katika mchezo huo ili tuwe na mwenendo mzuri katika mechi nyingine ambazo zimesalia. Kwa ubora wa timu tuliyokuwa nayo, tunayo imani kubwa ya kupata ushindi, lakini haitawezekana hivi hivi kiwepesi. Lazima tujidhatiti na tujipange sawa sawa. Na sisi Simba Sports Club, silaha yetu ya msingi ni mashabiki wetu. Mashabiki watimize wajibu wao wa kununua tiketi na kuja uwanjani, mengine watuache sisi tuwapelekee ubaya ubwela. Kwa hiyo mashabiki wa Simba ambao wananisikiliza hivi sasa watambue ya kwamba wanao wajibu mkubwa wa kuisaidia timu kupata ushindi siku ya tarehe 27. Naam, wale wa Mwanza na kanda ya Ziwa watambue ya kwamba wanao wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mchezo wa kesho. Mchezo wa kesho tupo ugenini, lakini kiuhalisia Simba Sports Club Mwanza ni nyumbani kwao. Kwa hiyo tunahitaji kujaa kwa wingi katika uwanja wa Kirumba. Mashabiki wa Simba kutoka kona zote za kanda ya Ziwa kesho waje kwa wingi katika uwanja wa Kirumba, kwa pamoja tushirikiane kumwangamiza Pamba. Na mashabiki wote wa Simba wanapaswa kufahamu ya kwamba hii sio vita ya Na Simba. Hii ni vita ya Simba na Pamba. Tuhakikishe tunakwenda kumwangamiza Pamba ili mnyama aondoke na alama tatu. Na jambo moja la mwisho la kusisitiza ni kwamba tunatoa tahadhari kwa mashabiki wa wachezaji wa Pamba na timu ya Pamba kwa ujumla, wacheze mpira na mchezo wa kiungwana. Mambo ya kuja kuparamiana paramiana, mambo ya kucheza mpira wa hovyo hovyo wenye lengo la kutaka kuwaumiza wachezaji wetu, tunawaomba waamuzi wawe macho kweli kweli kuwaangalia wale wote ambao watakuwa na nia ovu ya kutaka kuwaumiza wachezaji wetu, basi wawahukumu kulingana na sheria za mpira wa miguu. Tunataka fair play, kila mtu acheze kwa ubora wake, kila mtu acheze kwa uzuri wake, na timu ambayo imejipanga vizuri itakwenda kupata matokeo. Nafahamu mentality za timu ndogo wanapokutana na timu kubwa ambayo ina majukumu wakati unaokuja, huwa wanaingiaga wanakuja kucheza hovyo hovyo sana. Kwa hiyo tuwaombe wachezaji wa Pamba wazingatie fair play, tucheze mpira mzuri, kila mmoja apate matokeo yanayostahiki, shughuli iwe imeisha.